Jnr Mtita TV, Jnr Mtita TV, Jnr Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Nikupongeze sana. Moja ya kitu muhimu na kitu cha faraja ambacho umesha kukifanya ni kusubscribe channel hii. Jina langu naitwa Christopher Beda Mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Yes, kulia kwangu nitakuwa na mchambuzi Ramadhani MBWADUKE kuzungumza mawili matatu. Tunajua tuna ligi kuu, tuna shirikisho, tuna FA, lakini pia tuna club bingwa. Leo hii nakwenda kuangazia juu ya fainali ya tarehe 17 Simba akiwa ugenini dhidi ya RS Berkane. Yes, mzee data, karibu sana.
Asante sana, asante. Yeah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima wewe?
Mimi ni mzima wa afya njema.
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Yes, mzee data, tuanzie hapa. Leo angalau nimekurahisishia jambo kwenye kutoka vitatu kuelekea fainali hadi jambo moja kwanza.
Lipi? Hapo hujanirahisishia, umenikwaza kwa sababu vile vitatu vyenyewe nilikuwa naona unanibana sana.
Okay.
Na uliona hata comments za baadhi ya watazamaji wako JNR Mtita TV, hata MBWADUKE Start Sport Next Level wana kumind kwamba unabana. Ni kweli hata mimi nakumind unanibana. Sasa tena unakuja na kimoja. Masiala.
Leo nimekuja na kimoja ambacho inaweza ikawa ni faraja kwa Watanzania kuelekea mchezo huo, kitu ambacho pengine RS Berkane kinaweza kikaingia hofu wao kama wao.
Yeah. Wow, swali zuri. Naona leo umekuja kivingine. In short, kwa ufupi tu viko vingi. Vingi ambavyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa Tanzania vinaweza vikawachanya, vikawapa furaha kuelekea maandalizi ya mechi hiyo, ambavyo vinaweza vikawa hofu kwa Berkane. Kwa sababu jambo lolote chanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba lazima kwa RS Berkane linakuwa hasi na lazima watumie muda mwingi kutafuta majibu yake. Vivyo hivyo yapo ambayo kwa RS Berkane wako imara, wako very strong, ambayo yanawapa faraja wa Berkane, inawapa faraja wa Morocco, lakini inaweza ikawa hofu kwetu wa Tanzania, hofu kwa wenye timu yao wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa sababu tunataka chanya cha Simba, mimi nitakichagua kimoja tu ambacho bila shaka mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania na kwingineko wanaweza wasifahamu. Tuwajulishe kwamba katika mpira wa miguu kuna kitu tunaita kudribble, dribbling, kukokota mpira. Sasa katika eneo hili kinara wa kukokota mpira uwanjani kwa mafanikio anapatikana Tanzania na tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu si mwingine anaitwa Kibu Dennis Prosper. Wengine wanamuita Kibu D, wengine Kibu Denga, majina ni mengi, Rastaman. Lakini huyu ndiye kinara wa dribbling Afrika nzima kwenye michuano ya klabu ya CAF msimu huu kufikia sasa, kufikia hatua ya fainali kwa michuano yote. Kombe la shirikisho ambayo Simba kwenda kucheza dhidi ya RS Berkane hiyo tarehe 17 uliyosema nchini Morocco, marudiano tarehe 25 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia fainali inayowahusisha Mamelodi Sundowns ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ameonyesha mafanikio makubwa katika kudribble mipira isipokuwa nambari moja kwa michuano yote miwili, kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua hii ya fainali ambapo timu zimebaki mbili mbili kwa kila michuano, ni Kibu Dennis Prosper.
Mzee data, unataka kuniambia kuna Mamelodi Sundowns, kuna Al Ahly kweli?
Naam. Nyota wa klabu zote, kwa sababu unapozungumza michuano yote maana yake kuna kombe la shirikisho iliyokuwa na timu 16 kuanzia hatua ya makundi, zikachujana robo fainali, nusu fainali na hatimaye zimebaki mbili ambayo ni Simba na RS Berkane katika fainali. Lakini kwenye ligi ya mabingwa pia ambako zilianzia pia timu 16 hatua ya makundi, zikachujana robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali inayohusisha Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Pyramids ya Misri. Wachezaji wote hapo wanakuwa wachezaji zaidi ya 600 waliopata lakini nafasi ya kucheza. Alionyesha mafanikio makubwa katika kudribble mipira, kukokota mipira kwa mafanikio ni Kibu Dennis Prosper, ndicho ninachomaanisha. Na labda kwa kufafanulia, tunavyozungumza dribbling ni kukokota tu mpira ambayo inahusisha upigaji chenga kwa mafanikio. Ukifanya majaribio ya kukokota mpira, unapiga chenga, unawapita wapinzani ili kuirahisishia mwendo timu yako kuenda katika eneo la timu pinzani ama vyovyote vile. Hiyo ndio dribbling. Yaani badala, kwa sababu unajua kuifikia timu ya upinzani kuna njia nyingi. Moja, unaweza kupiga pasi ambazo zinakatisha mistari ya kiulinzi ya timu pinzani.
Mnarahisisha safari yenu ya kwenda katika eneo la mwisho kwa wapinzani, tunasema kwenye final third, ili ifanye majaribio ya kufunga. Lakini njia nyingine ni passing zile fupi fupi, mnaweza mkapasua ngome ya upinzani kwa kupigana short passes ambazo zinawaghilibu, mnajipa nafasi, mnawazidi maarifa, mnapita kuwafikia. Lakini njia nyingine ni kuwa na mchezaji mwenye kipaji na uwezo wa kukokota mipira ambaye mtu mmoja, wawili, watatu hawamshindi wakati mwingine, akiwa na kasi na uwezo wa kuwa na mpira ambao akificha mali kwenye mguu, wapinzani wakija, wa kwanza anampita, wa pili, wa tatu. Hii inafanya mwendo pia wa kuelekea katika lango la upinzani ni njia mojawapo rahisi ya kufikia kwa mpinzani. Sharti tu ni kwamba lazima muwe na mchezaji mwenye kipaji hicho, mwenye uwezo huo, awe na nishati ya kutosha katika kutoka pointi moja hadi nyingine kabla ya kufikiwa na wapinzani. Hapo tunazungumzia mwendo, mbio, lakini awe na uwezo pia wakati anakimbia na huo mpira uwe katika himaya yake kiasi ya kwamba wapinzani wasiupate. Sasa sifa hizi sio wachezaji wengi wanazo. Miongoni mwa hao wachache Kibu Denis Prosper yupo na anathibitisha hilo katika msimu huu 2024-2025 michuano ya klabu ya CAF, na maanisha kombe la shirikisho ambayo timu yake ya Simba ipo na iko fainali dhidi ya Berkane, lakini pia ligi ya mabingwa ambao umezitaja hapo Al Ahly, nyota wote wa Al Ahly, unazungumzia kina Hussein El Shahat, mchezaji ambaye Al Ahly walimnunua kwa pesa inatajwa around shilingi za Kitanzania bilioni 12. Most expensive player kuwa acquired na timu, kununuliwa na timu ni Hussein El Shahat. Unazungumzia kina Emam Ashour, unazungumzia akina Ahende yule wa Mamelodi Sundowns, akina Ribeiro, unazungumzia akina Oscar Shikom wa
Akina Aziz Ki wa Yanga.
Yes, Yanga walishiriki ligi ya mabingwa. Anapozungumza kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, Yanga imo. Kwa hiyo unazungumzia Stephane Aziz Ki yumo, unazungumzia Pacome Zouzoua yumo, huu korofi unataka kutu lakini imo.
Hamna.
Taja mchezaji yoyote wa klabu iliyoshiriki michuano ya klabu ya CAF msimu huu kufikia sasa. Ndio maana nakwambia taja yeyote kwenye kudribble mipira, kukokota mipira kwa mafanikio, Kibu Denis Prosper ndiye anashika namba moja. Labda sasa tuache maneno maneno, ni vizuri nikupe takwimu sasa, kwa sababu kuishia tukisema namba moja haitoshi. Ni kwamba Kibu Denis Prosper katika klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa amefanya dribbling, amejaribu kufanya kukokota mipira, kupiga chenga wapinzani, amefanya mara 48. Katika mara 48 amefanikiwa mara 32 na ndiye top katika kufanya majaribio ya kudribble mipira kwa mafanikio. Yeye ndio anashika nafasi ya kwanza kwenye kombe la shirikisho, lakini pia ukichanganya na ligi ya mabingwa. Lakini kwa kuanzia, si vibaya nikutajie top 3 kwenye kombe la shirikisho, afu nitakutajia watatu pia waliong'ara katika eneo hili wa ligi ya mabingwa, halafu uone mjumuisho wake kwa nini namtaja Kibu. Kibu Denis Prosper kwa mara hizo mara 48 kafanikiwa mara 32. Anayemfuatia Kibu Denis Prosper, huwezi amini, bado tena ni mchezaji kutoka Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ingawa alijiunga na Simba katika dirisha dogo, lakini kwenye mechi 10 alizocheza Simba, yeye amecheza mechi 7, dakika 580. Mpanzu amefanya dribbling, kujaribu kupiga chenga, kukota mipira mara 33, kafanikiwa mara 24. Yeye ndo anashika nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho. Halafu anayeshika nafasi ya tatu ni beki tatu wa klabu ya CS Constantine ambayo imeishia hatua ya nusu fainali, tunatambua imetolewa na hawa RS Berkane. Beki tatu wake anaitwa Houari Bouchouchi, yeye amedribble mipira kwa mafanikio mara 22. Kwa hiyo ndio maana tunaposema top 3, wa kwanza Kibu mara ngapi? Mara 32. Wa pili ni Elie Mpanzu Kibisawala wa Simba pia mara 24. Kwa hiyo top 2 wote wanatoka Simba. Watatu ni huyu Houari Bouchouchi wa CS Constantine mara 22. Lakini ukienda kwenye ligi ya mabingwa sasa, ligi ya mabingwa top namba 1 hapa ni Emam Ashour, mchezaji aliyesajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha kutoka katika ligi kuu ya Denmark. Ni mchezaji wa Al Ahly waliokuwa mabingwa watetezi, lakini wameondolewa na Mamelodi, wameishia hatua ya nusu fainali. Huyu Emam Ashour amedribble mipira mara 43, alizofanikiwa ni mara 27, ni ufanisi wa asilimia 63. Yeye katika ligi ya mabingwa ndio top katika hiki nilichotoka kukielezea kwa maana ya dribbling. Baada ya yeye Emam Ashour, anayemfuatia ni kuna mchezaji anaitwa Tayib Mezian. Tayib Mezian yeye ni wa klabu ya MC Alger, ilikuwa kundi moja na Yanga katika kundi la A. Tunakumbuka vizuri walikuwa na MC Alger, walikuwa na Al Hilal Omdurman ya Sudan, kulikuwa na TP Mazembe. Wao walishia hatua robo finali MC Alger. Mchezaji wao Anaitwa Tayib Meziane, amefanya dribbling kwa mafanikio mara 20, ndiye anayeshika nafasi ya pili baada ya Emam Ashour. Halafu nafasi ya tatu anashika Lucas Ribeiro, mchezaji kutoka Latino, ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, ni miongoni mwa wachezaji very expensive, alinunuliwa kwa fedha nyingi sana na Mamelodi Sundowns, inatajwa zaidi ya bilioni 5. Yeye ni fundi sana kudribble mipira, kupiga chenga, lakini amefanya kwa mafanikio mara 19. Kwa hiyo katika ligi ya mabingwa top 3 hawa ni Emam Ashour mara 27, Taib Meziane mara 20, halafu huyu Lucas Ribeiro wa Mamelodi Sundowns mara 19. Kwa hiyo utaona sasa ukijumuisha sasa wa top 3 wa ligi ya mabingwa katika kudribble mipira, top 3 wa kombe la shirikisho katika kudribble mipira, utagundua Kibu Dennis Prosper bado hana mpinzani, ana image top, ndiye namba 1 pale juu kwa sababu amedribble kwa mafanikio mara 32. Anayemfuatia ni Emam Ashour, yeye amedribble mipira kwa mafanikio mara 27. Kwa lugha nyingine amempita mara ngapi? Takriban mara 5. Halafu watatu sasa ni Elie Mpanzu Kibisawala wa Simba ambaye amedribble kwa mafanikio mara 24. Kibu amefanya mara 32 baada ya kudribble mara 48. Narudia tu nimeshasema Emam Ashour amedribble mara 43, amefanikiwa mara 27. Halafu Elie Mpanzu Kibisawala amedribble mara 33, amefanikiwa mara 24. Kwa hiyo hii ni habari ya faraja. Uliniambia nikwambie moja ya faraja kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa Watanzania katika kuitakia heri siku hii, na ni habari tishio kwa RS Berkane. Na kwa nini tishio? RS Berkane ni timu ambayo cheza yake safety first, yani ulinzi kwanza. Mabeki wao, viungo wao mara nyingi kwenye kutekeleza majukumu yao wanatumia muda mwingi katika kuzuia. Walicheza kwa mfano dhidi ya Stellenbosch, walishinda 5-0 hiyo mechi kwao katika hatua ya makundi. Kwenye kucheza kwao ilikuwa baada ya golikipa, tunazungumzia Mohamed Munir. Waliofuatia katika mfumo inaonekana ni baada ya golikipa kuna 8-2 2 pale mbele alikuwa Riyad Imad pamoja na Usama Lemliwi. Waliobaki wote average position walikuwa nyuma ya mstari wa kati wa uwanja, wachezaji 8. Mshonano sio wa kitoto, wanazuia sana ili msipate fursa ya kwenda kufikia lango lao. Stellenbosch wakajikuta wanapigwa 5-0, yani wanacheza nyumbani kwao halafu wanazuia kwa staili hiyo. Sasa nimetaja tu mfano wa mechi hiyo. Simba kwenda kucheza dhidi ya RS Berkane, miongoni mwa changamoto tukumbana nazo ni ukuta imara wenye kuhusisha mshonano, compactness kubwa ya wachezaji wa RS Berkane. Yani hata wale unatarajia wawe katika ubunifu zaidi, nao wanaungana na walinzi wao katika kufanya kuwe kugumu kupitika. Baada ya golikipa wao tunajua kuna mabeki mbili kina huyu Manuit, beki mbili, lakini Haitam Manuit namba 3 kuna Hamza El Musawi, katikati hapa kuna kina Adil Tahif, unazungumzia kina Abdelhak Asal. Anayewalinda katika mfumo wao kwenye makaratasi ni baada ya golikipa ni 4-1-4-1, ingawa hunyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi ikiwemo hiyo dhidi ya Stellenbosch, kwamba ukiangalia average position ilikuwa 1-8-2, unaona mfumo. Lakini ile 4-1-4-1 kwenye makaratasi kuna mtu pale anaitwa Mamadou Lamine Kamara, Msenegali huyu, alafu ana viungo tena wanne, wote kwenye kucheza kwao wanaongeza mshonano. Sasa ukicheza na timu inayozuia sana, namna gani unafanya ili kufungua nafasi? How to unlock them? Unawafunguaje? Unahitaji mchezaji aina ya Kibu Dennis Prosper mzuri katika kudribble ili afanye kazi hiyo, kwamba awe anamchukua mtu mmoja wawili. Kwa kufanya hivyo, manake afanye adestabilize, avuruge mfumo wa kiulinzi wa RS Berkane ili wengine sasa wenzake. Tunazungumzia sasa mfano kama mpira upo kwa Kibu, ili Mpanzu Kibisawala awe anaingia ndani, lakini kuna Jasha Hua, lakini kuna kina Fabrice Luamba Ngoma na Kagoma, mfano na wataja mmoja wapo anakuwa ameadvance anaenda kuchukua nafasi, na namba 9 wao kinara katika mfumo wa Simba wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Walinzi wanne, viungo waliokabaji, viungo watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Au sababu Mpanzu anachofanya Kibu ndicho hufanya Mpanzu. Manake Mpanzu akiwa anafanya kazi ya kudribble kutokea upande wa kushoto, Kibu naye anakuwa kati kama namba 10 fulani hivi kuungana kina Jasha Hua na mshambuliaji wao kinara na kiungo wao anaye advance, anayepanda wa box to box, ili Mpanzu wakati anafanya hizo vurugu zake wachezaji zaidi ya mmoja wamfuate Mpanzu kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kudribble. Nimetoka kutajia hapa na takwimu zake, manake ndio itengenezwe nafasi ili Simba wapate fursa walau ya kumfikia golikipa wa RS Berkane Mohamed Munir. Kwa sababu hiyo ni kwamba hizo sio habari njema kwa Berkane, kwa sababu kwenye top 3 wa kudribble mipira wawili wanatoka Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaokwenda kukabiliana nayo.
Uimara wa RS Berkane licha kuwa na uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa mabao, wakiwa wamepiga mashuti 126, 48 ya kulenga lango, wakafunga mabao 18. Lakini wao tangu michuano hii ianze hatua ya makundi mpaka sasa wakiwa wamecheza mechi 10, mechi 6 hatua ya makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali, wameruhusu mabao mawili tu. Ni kwa sababu wanakuta imara sana. Bao moja waliruhusu dhidi ya Stellenbosch wakati wanashinda 3-1 kule Afrika Kusini. Lingine wameruhusu katika mechi ambayo tayari walishaimaliza kwao ya nusu finali, walishashinda 4-0 dhidi ya CS Constantine. Mechi ya marudiano walikuwa wanacheza kijanja janja kimkakati, kwa sababu hata wangefungwa 3-0 bado wao wangekwenda finali, ndipo wakaruhusu bao lingine moja. Sasa ni timu ambayo ndio iliyofunga mabao mengi zaidi, mabao 18, ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi, mabao mawili. Simba safu yake ya ushambuliaji ni timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini ni timu ambayo inapoteza nafasi nyingi za kufunga. Kwa mujibu wa CAF, Simba wamepoteza big chances, yani nafasi za wazi za kufunga 18, kwa sababu imepiga mashuti 165, 46 yamelenga lango, wana mabao 11. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao asilimia 6.666, around asilimia 7. Yani Simba mpaka kufika fainali kwa wastani wakipiga mashuti 100, mabao wanayofunga ni 7. Sasa mechi hii dhidi ya RS Berkane ambayo ina ukuta imara sana, inahitaji ufanisi wa hali ya juu katika kubadilisha nafasi kwa mabao. Lakini hizo nafasi nazo kuzitengeneza dhidi ya RS Berkane sio kazi rahisi. Unafanyaje? Ndipo anakuja sasa hapa yeye Kibu Denis Prosper na Elie Mpanzu Kibisawala ambao wameonekana ndio best dribblers, wale top 3 wa michuano yote ya klabu ya CAF msimu huu 24-25. Top 3 Kibu, Emam Ashour wa Al Ahly, Elie Mpanzu Kibisawala. Kulia Kibu kwenye makaratasi, kushoto Elie Mpanzu. Hizi ni habari njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba kama ulivyoniuliza, lakini habari za kuwatia hofu RS Berkane chini ya kocha Mwinyi Shaban. Itakuwa vipi? Haya tunazungumza ni maneno, uwanjani ndo kutakuja kuamua kama kweli Berkane watatiwa hofu na dribbling za Kibu na Mpanzu, na kama kweli Kibu na Mpanzu dribbling zao zitaleta matunda ili kuwapa furaha wana Simba, kuwapa furaha wa Tanzania. Hilo ni swala la kusubiri, lakini bila shaka wengi wa Tanzania wako nyuma ya Simba na wana Simba wenyewe, dua, sala, maombi ili mwisho wa siku Mpanzu, Kibu wawe ni miongoni mwa wachezaji watakuwa fiti kutumiwa na mwalimu Fadlu Davids, ili mwisho wa siku kama asipowapanga iwe ni kwa sababu za kimbinu na kiufundi na sio kwa sababu labda ya injuries, ya majeraha, ili mwisho wa siku, nalirudia hili neno, Watanzania wafurahi, wekundu wa Msimbazi Simba wafurahi, wajiwekee mazingira mazuri katika mechi ya marudiano ili wapate matokeo ya jumla ya kuwapa taji la kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2024-2025.
Yes, mzee wa data, mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.